Gani?
Sawa tu.
Gani?
Ama niende
Acha bwana.
Haya, asante sana. Kwa majina ni Dano Wina Alwar kutoka Mombasa, MCA Tononoka Bondeni Ward 20 zangu kwa His Excellency Rigathi Gachagua.
Order, order, member, mjipange, order. Yes.
Rigathi Gachagua, tulikupenda sana, lakini Senate na bunge pamoja na William Samoei Ruto wakakupenda zaidi.
Ikakuchukia sana.
Na nataka kusema hivi kabla niingie kwenye mada. Hii ni for our own benefit. Kuna kitu inaitwa team discipline. Nitaielezea kiundani. Team discipline ni team ambayo imeanza Mombasa na inaendelea Kenya mzima na iko chini ya uongozi wa waziri wetu wa madini Ali Hassan Joho pamoja na Alpha 001A. Na team discipline itakuwa ni timu ambayo kuwa itaondoa vijana mitaani, itaondoa vijana vibarazani, vijana ambao wamepewa majina mbaya mbaya wataajiriwa kazi.
Kwanza na gavana Mombasa. Yeye abariki watu.
Itakuwa watu wako na sehemu ya kwenda kupata lishe, kupata riziki yao. Watu wataajiriwa Kenya Ports Authority, watu wataajiriwa jeshi, watu wataajiriwa polisi, sehemu tofauti tofauti.
Sawa, umesemea Nairobi.
Na imeanza Nairobi, itaanza hapa Jacaranda. Watu wa media wote watakuwa ndani, vijana ambao wako hapa watakuwa ndani kwa manufaa yenu nyinyi wenyewe. Sasa nikiingia kwenye mada,
Kwenye mada ingia.
okay, Raila whether asimame asisimame, asupport William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hahitaji support ya mtu yoyote, maana yeye ni mwanamume kamili, hahitaji kushikwa mkono, hahitaji sijui kuinuliwa mkono. Raila ndio huwa anahitaji support ya watu wengine, Ruto hahitaji. Na Ruto, William Samoei Ruto tangu yuko na Uhuru Kenyatta walinyosha Raila, wakaja tena wakanyosha Raila, Mudavadi na Wetangula, juzi akawanyosha deep state.
Pad ng'ano bwana.
Tuko na deep state, tuko na Uhuru Kenyatta, tuko na jeshi, tuko na Ogolla, tuko na Matiang'i, wote akawapeleka nyumbani. William Samoei Ruto hahitaji msaada wa mtu yoyote ili ashinde urais, hahitaji. Yeye ashamaliza, anawaambianga ashamaliza hii maneno, tushamaliza, kujeni tuunde serikali. Wengine eti unaongoja, wengine wanaongojea sijui kusaidiwa na mlima. William Samoei Ruto hakushikiliwa mkono na mlima. Mlima alienda mwenyewe, mlima
Arudi tena 2027 mtu
alienda mlima mwenyewe kitambo na akamaliza. Na uzuri wa William Samoei Ruto, watu wa Nyanza hawampigii kura, lakini maendeleo yote anapeleka Nyanza.
Haina maendeleo ndugu yangu, usidanganye watu wa media.
Maendeleo yote anapeleka Nyanza.
Usidanganye watu wa media, hakuna maendeleo.
Monday mpaka Friday anapeleka Nyanza. Saturday, Sunday ni mlima. Anaenda maombi, anapiga maombi, anaanulia mchele na nyama, wanakula, wanashiba, wanasahau. Monday Western na Nyanza, maendeleo, barabara.
Maendeleo gani? Kuna maendeleo
Wewe ni wa Mombasa, hujui mambo ya Nyanza wewe.
Huyu ni wa Siaya, unaona venye amejaza tumbo huyu.
William Samoei Ruto,
Yaani hata wewe hizi vitu tunaongea inakufurahisha hata vile unacheka.
William Samoei Ruto, hakuna mtu anaweza kubandua William Samoei Ruto katika uongozi, labda aje
Watu wa Manchester United mko na Mourinho, mko na Mourinho.
Timu kubwa
aache yeye mwenyewe, aache yeye mwenyewe.
Manchester United, watu wa kwanza kuingia parliament Manchester.
Si anasemanga yeye ndiye alifanya Raila akawa prime minister, anasemanga mchana tena hadharani, na yeye ndiye akafanya Uhuru Kenyatta akawa rais, na yeye akajipatia urais juzi.
Utasinada ilikuwa wapi? Napiga tu mdomo hapa. Muliingia parliament nyinyi? Ya, muliingia parliament. Pafu wewe. Ngana toronoka, maliza wengine waongee.
Omosh, tulia.
Ani sasa tulia, tulia.
Summarize, summarize, summarize.
Summarize hii.
Sasa tunasema hivi,
Mmoja alienda Mombasa siku moja akaita mwezi mbweha.
Sasa hakuna mtu anaweza kubandua William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto zidi kufanya kazi.
Sasa huku mlikuwa mnaongea aje sasa? Wajinga sana.
Mimi naingia nyuma yake.
Umefanya vizuri kuleta Kindiki, peleka Kindiki.
Nyuma yake.
Ken ananyongea nyuma yake.
Kindiki, fanya kazi, fanya kazi Kindiki.
Ati nyuma yake, nyuma yake ni. Ah.
Mimi ndio deputy president.
Kindiki, watu wanakuongelea vibaya, watu wanakuongelea vibaya, lakini usiangalie nyuma, fanya kazi, peleka Kenya mbele.
Mwambie ongeze sauti yake volume.
Asante.
Haya.
Ah, Ken.
Oh, after.
Participation, kwa sababu kuna bill imetebuliwa kwa Senate ya kuweza ku extend term limits of MPs, MCA na wakina president.
Mjukuu. Sawa.
Ati mtu aserve 7 years, not 5 years.
No. No.
Mimi nataka kusema kwamba hata kama mimi napenda kusupport Ruto na Raila whichever, kitu ile sitakubali hii Kenya mtu aguze ni katiba ya nchi.
Media, you are not going anywhere. You are here until further notice.
Wale waliandika katiba ya nchi hawakuwa wenda wazimu.
Yeah.
Shida ile tuko nayo hapa hii Kenya, viongozi wanakuja hapa wanatafuta uongozi kutumia hiyo katiba bado. Then wakishafika kwa mamlaka kule juu wameshinda kutufanyia kazi huko ground, wanaanza kutafuta njia ya ubinafsi wao wenyewe kujitakia makuu, waendelea kukula.
Wanaharibu. Wanaharibu.
Saa hizi juu mmeshindwa kutusaidia huko chini ground kuunda mabarabara na mahospitali, mmeshindwa kabisa, pesa mmeiba yote, mmeweka kwa mifuko. Mmeanza kusema sasa mnataka kujiongezea at term limit ya 7 years.
Haiwezekani. Tutakufa sisi wote.
If you can utilize 5 years kufanyia wananchi kazi, hiyo miaka 7 itakuwa na umuhimu gani kwa mwananchi wa Kenya?
Haki ya Mungu. Kuna brrr.
Me, I'm saying this, that is impunity of highest level and it must be condemned to the highest terms possible. Nasema mimi kama bulldozer Patrick Mule, hatutakubali miaka iongezewe. Ruto, miaka yako ni 5 kama marais wale wengine wamehudumu kwa hii Kenya. Miaka yako 5 ikiisha, wewe either ukuje back utetee kiti yako na ile mambo umefanyia wananchi, ama uende nyumbani. Wananchi ndio wataamua definitely, because tuko na democracy kwa hii nchi. Kitu ile nataka kusema ingine ni hii issue ya ukabila. Tuache hii story ya mtu wetu. Mimi si ati nachukia Wakikuyu, by the way. I love them. Wakikuyu ni maneighbor zetu pale Ukambani. We admire with them ukienda pale Murang'a.
Hata ni wasichana wetu wanatupeanga free, wanatupea free.
We admire with them. Wakikuyu nyinyi ni mashemeji wetu, we know that.
Ni wazuri kwanza wasichana wao.
Lakini hii siasa yenu ya kukaa mkisia hapa mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu.
Unashika tu mkono.
Na hiyo mtu wenu hakuna kitu anawasaidia. Sasa ile majenzi vijana wenu walikuwa wanauliwa kule town na maskari.
We,
Hakuna vile Gachagua alitokea kwa media kusema vijana wanauliwa.
don't close your camera. Open your camera.
Hakutokea. Lakini kwa sababu sasa hii anaenda ku impeach, na anaanza kuja hapa ground akilialia hapa na kuja na so many allegations of upuzi, ndio tuweze kumpatia sympathy. The same same mmesahau nyinyi wa Kikuyu. The same same Ruto alikuja kwenu hiyo tactic ya sympathy. Akiwaambia Uhuru kijana yenu anamtesa. Mkasema yeye ni bishop ndugu wa Yesu, fanya tumsupport, ni mwadhani yangu osho, sijui nini, akapiga kipindi yote, akaenda makanisa yenu yote, akazunguka makanisa yote, Mount Kenya makanisa yote, akaabudu na nyinyi, mkaiba mpaka ile ingine ya Wakithomo, mkadansi huko na yeye, ile wa Korino, eh? Mkasema Ruto tano, tano fresh. Mkatukana Uhuru, Muigai Kenyatta kijana yenu. Sasa saa hii the same stupidity ndio mnataka kurudia kwa Gachagua na anatumia tactic. Mtu kama ameshindwa kufanya kazi, akwende nyumbani. It's very simple and clear.
Aende nyumbani. Hey, back and go home.
Wakenya ni wengi hii Kenya wamesoma, wako na umuhimu wa kuongoza hii nchi na wako na masomo.
Yeah.
Mimi kitu achende bwana, wache bwana, kila mtu apewe nafasi aongee. Dakika 3 tu uongee, nini hiyo introduction.
Oh.
Kitu ile mimi nataka kusema. Kitu ile mimi nataka kusema.
At introduction.
Kitu ile hiyo introduction hiyo. Kitu mimi nataka kusema.
Watu ni wengi bwana.
Mimi nasema hivi kama bulldozer, wananchi wa Kenya, jameni, mimi kama kijana ambaye nimezaliwa kwa hii nchi tumesoma, tusikubali katiba ya nchi iguzwe.
Hata mimi niliongea tatu. Na huyu anaongea tano.
Tusikubali katiba ya nchi iguzwe. Na Wakenya wacheni kulalia kama mafala. Amkeni. Friday kila Mkenya yote atokezee aende pale Senate, utoe maoni yako kulingana na Article 118 sub Article 1B ya public participation.
Yes.
Mwende pale mu exercise your democratic right. Mweze kupeana maoni yenu.
I'm the number one who going in senator, Senate to oppose.
Manake hii Kenya vile naona things are not as business as usual. Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia, Kalonzo Musyoka, uko na nafasi ya kuongoza hii nchi ukiwa na Matiang'i.
That is a bill.
Matiang'i na Kalonzo hao ndio naona wanaweza kuwa option ya hii nchi ya kuwa president. Lakini kama wananchi wa Kenya mtawadharau.